Tuangalie huduma za msaada wa afya ya akili na msaada wa kisaikolojia na kijamii. Hizi huduma zikoje katika nchi yetu na maeneo yetu tunaofanyia kazi? Lakini tuangalie masuala mazima ya mmomonyoko wa maadili pamoja na masuala ya makuzi na malezi na maendeleo ya awali ya mtoto kwa ujumla wake, kwani imekuwa changamoto kubwa hapa nchini na nyinyi ni mashahidi. Lakini kuna matukio mengi yanayoashiria kwamba tunazihitaji hizi huduma za msaada wa afya ya akili na msaada wa kisaikolojia. Pengine mtajadili mtakavyoona, huenda hivi kwenye kata fulani X kunapokuwa pale hata mobile clinic ya kwenda kusema tu na wale watu kuhusu masuala ya kisaikolojia haipo pale. Kwenye kusanyiko la watu kadhaa labda wanafanya kazi, hakuna hata kwa wiki mara moja tu mtaalamu pale wa saikolojia anakwenda anasema, jamani, nimekuja kutoa huduma za saikolojia. Hii inakaaje? Ni sisi ndio wa kujadili. Nafahamu tuko wachache sana. Amesema hapa kaimu katibu mkuu, ajira zitaendelea kutolewa na tutaendelea kuziomba, lakini kwa kufanya public private partnership tunafanyaje ili kuhakikisha katikati ya watu fulani wanaweza wakaifikia huduma ile? Tuko kidigitali, hata huduma ya online ikitengenezwa inaweza ikasaidia watu mbalimbali. Mtu anaamka anakwenda hospitali haumwi chochote, kumbe ana msongo wa mawazo mengi, hana hata wa kuongea naye, hana wa kuongea naye. Kwa hiyo natarajia maswali kama haya, kikao hiki mkikimaliza, mje na ubunifu fulani. Ni nyinyi wa kusema kwamba tuna laini 20 au kila mkoa laini moja moja, huwa kunaendesha kliniki kuanzia maybe saa 3 asubuhi mpaka saa 8, watu wanapiga tu simu pale, wanaongea mambo yao. We umeapishwa, we uko vetted, unatunza siri zao, unawashauri vizuri. Mimi kuna mmoja alinitumia message juzi usiku, naamka anasema nataka kufa kabisa, mimi bwana niondoke, shida zimenizidi. Nikageuka kuwa counselor. Mpaka leo yupo, nipigieni makofi. Kweli nishapata mwingine mdada alikuwa yuko Dar es Salaam. Kila mtu nayempatia anamuona hizi ndio anaumwa, tuongee naye, unamtia moyo, unamtia moyo, unaenda unamkumbatia, unapiga naye picha, unamsikiliza, unakunywa naye soda. Kazi yenu ni ngumu sana, mimi nimeiona. Lakini nimeweza kuokoa watu. Kwenye listi yangu hawapungui hata 10. Lakini kumbe watu wanapenda kusemeshwa, kuambiwa we ni muhimu, kuambiwa we Mungu yupo, kuambiwa we taifa linakutegemea, wewe umekwama wapi, yani asikilizwe. Sasa kwa sababu tuna digitali, kaeni muangalie muone tunafanyaje kuweza kuwasaidia watu. Watu wengi kwa mazingira ya mabadiliko ya tabia nchi na vitu vingi vinaathiri pia maendeleo, fursa mbalimbali. Watu wanakuwa wanapata msongo wa mawazo, lakini sisi tukisema nao tunaweza kuwasaidia.